Bahati mbaya sana engo ambayo wakati tunaangalia mpira kulikuwa kuna engo nzuri sana ya kuweza kupata clear view ya mazingira ya upigaji kona wa Chama mpaka goli likafungwa, lakini wanasema ogopa Mungu na teknolojia. Bahati nzuri zikaanza kusambaa clips ambazo tukaona Chama alivyopiga ile kona, na sikuwa na shida yoyote kama ule mpira ulitoka. Sidhani kama ulikuwa umetoka na haukutoka, tuseme sio sidhani, haukutoka ule mpira. Labda wakati naangalia inawezekana yalifanyika ama mtu alichezewa faulo katika eneo la box.
Ndio.
Nilikuwa najaribu kufikiria hivyo kwamba kwa nini huyu amenyoosha kama mpira kutoka au kutoka, lakini kuna mtu labda alipigwa kiwiko au kuna mtu alisukumwa ama alivutwa jezi, ndio maana Lineman akaamua kutikisa kibendera kuashiria kwamba kuna madhambi yamefanyika. Nafikiri bado najaribu kufikiria, lakini kwa kesi ya kwamba mpira ulikuwa umetoka, hapana, mpira sidhani kama ulikuwa umetoka kwa namna ambavyo tumeangalia clip ambayo sasa hivi inasambaa sana ya Chama alivyopiga ile kona.
Lakini kama ambavyo Edgar ulituchambulia huko chini, nafikiri kuna haja ya kuangalia sasa mechi zilizosalia kwa Simba ambazo ni 10 kama niko sahihi na 8 kwa Yanga. Kuna mtu amesema Priska, Simba ama bingwa huwa ana tabia ya kushinda hata kwenye mazingira magumu. Ni kweli mechi ya Simba dhidi ya Gwambina leo ilikuwa na mazingira magumu kwa Simba?
Ya, umemsikia kocha Matola ameelezea kwa namna yao kwamba iliwabana kufunguka zaidi kwa maana ya kucheza aina mpira ambao wanacheza na ikawalazimu kuja na plan B, na siku zote sema benchi la ufundi lazima muwe na plan B mnapokuwa katika mipango yenu ya kawaida inaposhindwa kutekelezeka, basi mnakuja na mpango mwingine. Mpango mwingine ni kutumia long balls, na watu wanaweza kaona goli la pili ambalo likataliwa na line one, ilikuwa unaweza kaona ni set piece ambayo Simba waliamua kutumia aina hiyo ya mipira kwa ajili ya kupata goli.
Sawa.
Lakini pia angalia goli alilofunga Mohamed Hussein na kubaliana na kocha wa Gwambina, walivyocheza Gwambina walikuwa vizuri sana, kwa maana ya kwamba waliheshimu Simba, wakaja na game plan ya kucheza nao vizuri hasa katika mazingira yote. Kwa maana gani? Kwa maana ya kwamba kupunguza space baina ya mchezaji na mchezaji. Unajua moja kati ya silaha kubwa sana ya Simba ni kwamba wana wachezaji ambao unapoachia uhuru wa kukokota mpira kuelekea katika eneo lako, basi wanakuwa ni hatari sana. Of course Chama, wakamzungumzia Bernard Morrison ambaye leo alikuwa ameanza kwenye kikosi. Medi mara nyingi anacheza sana katika box, lakini Chama, Nixon kama akianza ni aina ya wachezaji ambao wanaweza wakakufanyia madhara kwa sababu wanahitaji space kwa ajili ya kufanya maamuzi, ama atoe assist ama yeye mwenyewe ajaribu ama akufunge.
Sawa.
Kwa hiyo kwa kupunguza space kurahisishia Gwambina kwa kiasi kikubwa sana kuwafanya Simba kuja na plan B kuliko na plan ya awali ambayo ilikuwa imezoeleka na wengi tulitegemea kwamba wangekuja na plan kwamba watengeneze nafasi nyingi kupitia flanks kama ambavyo imezoeleka kwa maana mafubeki wao Kapombe pamoja na Mohamed Hussein, lakini pia midfielders wao kwa maana ya Chama, najua wote kwamba ni mmoja kati ya viungo washambuliaji ambao ni wabunifu sana, lakini kwa namna alivyocheza Gwambina kiukweli credit ziende kwao. Lazima tuwape sifa waliojaribu kuwabana Simba, na bahati nzuri uwanja wao wameuzoea, kwa ilikuwa ni rahisi pia kuexecute plan ambayo walikuwa nayo. Lakini wanasema wakati mwingine unapocheza na timu kubwa hizi matokeo huwa wanaweza kaamua katika namna yoyote ile. Goli alilofunga Mohamed Hussein moja kati ya magoli mazuri sana katika VPL kwa msimu huu, na bahati nzuri inafanya Simba wanachukua alama tatu, alama 9 kwa maana ya kanda yote ya Ziwa, na nafikiri baada hapo anarejea Dar es Salaam kwa ajili ya michezo iliyosalia ligi kuu ya soka Tanzania bara. Kwa hiyo kwa Simba ni kongole kwao kwa sababu
Na mechi na Mtibwa nadhani nafuata.
mechi na Mtibwa, yes, mmoja kati ya mechi nzuri pia kuitazama, ingawa Mtibwa msimu huu haujawa mzuri sana, hata msimu uliopita haukuwa mzuri sana, lakini kwa Simba nafikiri plani yao ilikuwa ni kupata alama 9, wamezipata, na namna gani wanakwenda kumaliza michezo iliyosalia ambayo ni michezo 10 kwa ajili ya kutengeneza wigo wa point baina yake na yule ambaye anafukuzana naye ambao ni Yanga pamoja na Azam pia.
Niko sahihi.
Na bahati nzuri hawa wawili wanakutana siku ya kesho. Kwa hiyo ni faida kubwa sana kwa Simba kwa sababu matokeo yote yale nje ya ushindi kwa Yanga Ina maana ni advantage kwa Simba kubwa kuelekea katika kutetea ubingwa wake.
kubwa
Lakini kwenye nyakati kama hizi wanasema kila mtu ashinde mechi zake.
Sahihi kabisa.
Shinda mechi ambazo ziko mbele yako pasipo kuangalia mwenzako anafanya nini. Yaani focus na kile ambacho kiko mbele yako. Haya mambo ambayo nimesikia huyu anamwombea dua mwenzake, huyu anamwombea dua mwenzake. Mara nyingi katika nyakati kama hizi inaweza ikatokea au isitokee kulingana na timu ilivyojiandaa ya kumaliza michezo ambayo imesalia. Na kwa Yanga michezo iliyosalia ni michezo 8.
Na nane.
Yes, michezo 8, Simba michezo 10. Leo tusubiri tuone, lakini mechi ya kesho inaweza kutupa taswira ya msimu unakoelekea kwa hiyo michezo ambayo imesalia.